Yuko viwanja vya Kyela. Kunja ngumi tusalimiane, izungushe. Ukikumbuka yale yaliyotokea na maumivu yake, izungushe, zungusha, zungusha. People! Waheshimiwa viongozi mliopo meza kuu, mkiongozwa na mwenyekiti wa kanda ya Pwani na mjumbe wa kamati kuu, waheshimiwa sana wananchi wenzangu, wana wa Kyela, itifaki zote nimeziheshimu. Ndugu zangu, baba zangu na mama zangu mliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Ndugu zangu wana wa Kyela, nimetoka Nkasi kuja hapa kuwasalimia kwa sababu salamu za kitaifa atazitoa mjumbe wa kamati kuu. Naomba niwaambie, pokeeni salamu za upendo, salamu za pole kutoka kwa watu wa Rukwa kwa yale yaliyowakuta. Poleni sana Wanakyela, poleni sana Watanzania wenzetu. Ndugu zangu, nimekuja hapa tupeane faraja, nimekuja hapa tushauriane, nimekuja hapa tuzungumze. Niliyesimama kwenye viwanja hivi mbele yenu wakati huu, jina langu ni Aida Joseph Kenani, mbunge wa Wanankansi Kaskazini. Sijastaafu bado, bado niko kwenye mioyo yao. Ndugu zangu Wanakyela, leo nitazungumza machache, lakini yanayowahusu nyinyi, na mengi atazungumza mjumbe wa kamati kuu pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu Wanakyela, tumekutana leo tukiwa na mazingira ambayo hatukustahili kuwa nayo.
Amina, amina.
Na nataka niwaambie watu wa Kyela, usifikiri maisha ulionayo wewe ndio alionayo mwananchi mwingine.
Hapana.
Na nataka nirudie kuwapa hii kauli nimeisema mahali pengi. Usifanane na chura aliyopo kisimani. Akiwa ndani ya kisima anaamini maisha yote yapo kama vile alivyo kisimani. Siku akitoka nje akiliona jua anashangaa, kumbe huku ndo duniani kulivyo. Akiuona mwezi, akikutana na upepo pia anashangaa. Wengi wamesema maneno fulani kuhusu polisi. Mimi leo naamini polisi ni watoto wetu. Polisi ni vijana wetu. Wana wa Kyela, kabla mjawalaumu polisi, lazima tujiulize tumefikaje hapa.
Ndio.
Hawa polisi tuko nao mtaani ni watoto wetu, hawajazaliwa mbinguni.
Ndio.
Nani ametufikisha hapa tuanze kukosana na polisi?
Kabisa.
Leo chama chetu kimezindua operation Katiba Mpya na Free Tundu Lissu.
Amina.
Ni kwa nini tumekuja na hiyo operation? Mtu wa Kyela utajiuliza, mimi katiba mpya inanihusu nini? Wakati leo watu wa Kyela uko shambani, huyo afisa kilimo hajawahi kuja shambani hata siku moja. Ajua ulipataje mbolea, ajua ulipataje mbegu, ajua ulipataje fedha ya kupalilia. Anakuja siku unapovuna. Ni serikali isiyothamini wa Tanzania, ni serikali isiyothamini wakulima wake. Nyinyi ndugu zangu, leo kama kweli hawa Wananchi. Tunahitaji kurudisha thamani ya mpiga kura, tunahitaji kurudisha thamani ya mwananchi wetu. Mimi niliyesimama hapa 2020 ndio mbunge pekee wa Chadema niliyetangazwa nchi nzima. Sio kwa sababu nilikuwa nafaa sana. Mimi namwamini Mungu, nasema ni kwa neema. Sio kwamba wakushinda wagombea wa Chadema. Na kama mmenielewa sentensi yangu, ninasema mimi ndio niliyetangazwa, sio niliyeshinda. Walioshinda ni wengi wa Chadema, hawakutangazwa. Ni kwa sababu nchi hii leo ili utangazwe ni mpaka Mfalme Juha akubali kwamba huyu atangazwe. Tumetoka kwenye mamlaka za wananchi kwamba wakisema wanamtaka Juma, wanataka awe nani? Ndio maana leo wakati mnalalamika kwamba gunia la mpunga 2000, tena wanakuja kujipanga, wanasubiri upige ule mpunga, hawaji hata kusaidia. Hawajui umefikaje hapo, hawajui umekodi shamba kwa shilingi ngapi. Ni kwa sababu leo wanataka kujiona madiwani na wabunge ni miungu watu, badala ya wao kuwaheshimu waliofanya waitwe madiwani na wabunge. Katiba mpya ni lazima, wana Kyela, ili mwakilishi wenu kama ni diwani ajue anapokwenda halmashauri anakwenda na hoja za wananchi wake walizomwagiza. Mbunge anapoenda bungeni aende na hoja za wananchi. Leo kumekuwa dharau za ajabu. Wale wale ambao hatukuwachagua, wale wahitaji kupigwa nyundo namna gani? Hivi wewe mwana Kyela, kwenye bajeti kubwa ya ujenzi ambao barabara mnajua miundombinu kwenu, serikali hii leo siku ya bajeti muhimu ambayo wewe itakufanya usafirishe mazao yako mwenyewe, wanamleta mcheza mpira kwenye bajeti kama ile. Ni kwa sababu wanajua Watanzania leo hamna thamani yoyote juu ya wapiga kura, lakini hao wanaojiita wabunge wanajua hamwezi kuwafanya chochote. Tunahitaji katiba mpya itakayorudisha heshima kwa wananchi juu ya wale wanaowachagua. Naomba niwaambie watu wa Kyela, Chadema imekuwa ni chuo cha uongozi. Wakati tunachaguliwa sisi, tuliamua kuwafundisha Watanzania na CCM wasioelewa kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya utawala na mwakilishi. Mtawala ni yule anayekuja na amri za kipuuzi kama hizo, kwamba mwananchi wa Kyela atalipa 2000. Hajatuambia yeye amewajibika vipi kumfanya huyo mtu apate hizo gunia za mpunga. Mwakilishi lazima aseme huyu mwananchi wangu anaenda kukamuliwa 2000, hii serikali unaenda kuchukua 2000 ilimsaidia nini kufanya avune mpunga huu? Iliwajibika nini kwa huyu mwananchi wangu? Leo tunazungumza hapa, kama kweli tungekuwa na bunge, tungekuwa na serikali, walipashwa mpaka leo watuambie bei ya mpunga soko ambalo limeandaliwa ni shilingi ngapi. Wako kimya, wanasubiri kwenda kumkamua ng'ombe maziwa wasiyemlisha. Peoples, Kyela mnanielewa? Hivi hawa CCM wanahitaji mjeledi? Hawa CCM wanahitaji nyundo? Nyundo mnazo kwenye mikono yenu. Na nyinyi hamuhitaji malaika Gabrieli. Leo hata malaika Gabrieli angeshuka akaingia CCM anageuka kuwa shetani. Kwa sababu hao watu hawana huruma. Hebu niambieni nyinyi watu wa Kyela, hivi hawa madiwani na mbunge wenu walihitaji mimi nikasije niwaambie hii habari mnakamua wakulima? Huyu mbunge wenu, madiwani wenu wanapata wapi nguvu ya kupokea posho wakati wakulima wao leo wamegeuka kuwa waganga wa kienyeji, wanapiga ramli, sijui ni zao gani litakuwa na bei mwaka huu. Hiyo nguvu wanaipata wapi? Leo mkulima wa Tanzania tumemtoa kuwa mfanyabiashara tajiri ajaye, tunataka kumgeuza kuwa mganga wa kienyeji wa kupiga ramli, kwamba mwaka huu inawezekana mpunga kidogo unaweza ukanilipa. Akiona hajapata sema hebu mwakani nijaribu angalau kahawa. Yaani tumewageuza wananchi.
Wetu, wakulima wetu kuwa waganga wa kienyeji kupiga ramli. Kuna watu wanajiita serikali. Kwani Chadema tukisema serikali haipo nyinyi mnakataa? Tukisema hakuna bunge nyinyi mnakataa? Wakati leo bei ya mafuta inapanda, tulitegemea bunge lisimamishe shughuli zote za bunge, wajadili namna gani watamsaidia Mtanzania kwa kushusha bei ya mafuta. Lakini wapo tu wanakula posho tu. Leo ukikaa utasema na mwakilishi wangu bungeni, najua maana uwakilishi. Walipotekwa vijana wa kwanza kabla ya hicho kilichoitwa uchaguzi ambacho sisi hatujajikubali mpaka kesho, nilisimama bungeni nikiwa mwenyewe, aliyekuwa mezani alikuwa Tulia Ackson Mwansasu. Nikaomba bunge lisitishe shughuli zote, kama bunge la wananchi tujadili kwa nini watu wetu wanatekwa na usalama wao. Peoples, mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Kyela, leo mkiendelea kuwazoesha wawakilishi ambao hawawezi kusema shida zenu, kesho watakuja kutawala na wake zenu nyumbani. Lazima turudishe nguvu ya mpiga kura na mwananchi wa Tanzania na mamlaka yake juu ya mtu anaitwa mwakilishi. Ndio maana leo wako kule miezi mitatu, hakuna mtu anazungumza hizo habari za watu wa Kyela. Ilitakiwa madiwani huku wanakiwasha na mbunge anawasha kule. Serikali ijue wananchi wamechukia. Hivi serikali inajua kama mbunge wenu yupo kwa niaba yenu pale? Hawawezi kujua kwa sababu wasemi ya kwenu mliomtuma anasema ya kwake. Chadema tumeendelea kutoa elimu kwamba mwakilishi makini anawasikiliza na wawakilisha. Leo mbunge hakupaswa kwenda kwenye bunge la bajeti, alipaswa aitishe mkutano kama huu, awaulize wanakyela, ninakwenda kwenye mkutano wa bajeti unaoenda kuamua maisha yenu ya mwaka mzima kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Na nyinyi mwambie aseme mnahitaji nini nikaseme. Nyinyi mweleze kero yetu ya kwanza ni utitiri wa tozo kwenye mazao yetu. Mkisha mweleza haitakiwa anzie kuwasha moto hapa kwa sababu na yeye ni diwani. Aungane na madiwani wake kuhakikisha wananchi wake wanapata haki, kwa sababu anajua hana wananchi, kwa sababu anajua hakuchaguliwa, alipita mlango wa huko sijui wapi, ndio maana anafanya haya yanayofanyika. Na wakati nasema haya, kuna wamama wanasema mbona wanawake wa Chadema sasa wamuungi mkono Samia? Kwani sisi tuna shida na jinsia ya Samia? Kwani sisi tuna shida na yeye Samia? Naomba mnisikilize watu wa Kyela. Haya tunayozungumza leo, hii habari ya katiba mpya, utaratibu uliotolewa na chama chetu wa no reform no election ulitokana na yale aliyoyaanzisha mwenyewe. Samia alisema nimekuja na 4R. Katika 4R ilikuwa reforms. Chadema tukasema tunakuunga mkono kwa sababu Watanzania wanataka wawakilishi wao watakaopata baraka zao. Tukasema no reform no election, kwa sababu naye alikuwa anahitaji reform. Chadema tukasema sisi tunahitaji nini? Reform. Reform ya kwanza ni katiba yenyewe ambayo leo mkuu wa wilaya ana mamlaka kuliko mliyemchagua. Mkuu wa wilaya mlimchagua nyie? Kwa nini analeta amri hapa wakati ya kuchaguliwa? Si ampe amri aliyemteua? Kwa sababu katiba imekuwa hivyo. Na leo mbunge hana nguvu kwa mkuu wa wilaya wakati mbunge ndo amechaguliwa na wananchi. Sasa kama yeye alianzisha, sisi tunasema mwanamke aliyeaminiwa akifanya vizuri anafungua mlango wa wanawake wengine kuaminika. Wala hiyo hatuhitaji bunduki. Alipofanya vizuri, alipoanza na habari za maliziano na mambo mengine, tulisema inawezekana sasa.
Mwanamke amekuja kukomboa taifa letu. Kama ambavyo tulimsifia alipoanza, ile misingi yake ni genge gani la wahuni limemzunguka likamfanya asitimize na kusimamia aliyokuwa ameanza nayo. Sisi wanawake tunaompenda tunasema yaliyotokea tarehe 29 Oktoba, hata kama si yeye kwa mikono yake, katiba ilimtambua kipindi hicho kama amiri jeshi mkuu.
Ndio,
Amiri jeshi mkuu, yanayotokea wakati wako, anayeanza kunyoshewa vidole ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo yeye anatakiwa aruhusu uwajibikaji katika mambo yaliyotokea. Sisi hatuna ugomvi naye, tutamuunga mkono na tutasema wanawake tumesimamia na tunataka wanaume mtuamini zaidi. Mimi Aida, ukiniambia nitakwambia upendo haulazimishwi, upendo unakuja kutokana na matendo yako. Kyela peoples, inakuwaje mwananchi wa chini kabisa ambaye hana posho na mshahara ameamua maisha yake aende kwenye kilimo, leo ukamtoza 2000 shambani, alafu wewe ambaye unapata posho na mshahara unataka nikija nikushangilie?
Haiwezekani.
Nyinyi watu wa Kyela, naomba tuelewane.
Elewane kabisa.
Leo tutazungumza, tutaondoka, mabadiliko yanaanza na nyinyi wenyewe wana Kyela. Si kwamba leo nilikuja kuwatetea polisi. Niliwaambia tujiulize tumefikaje hapa? Mbona polisi leo watuui? Nani aliwaambia siku ile watuue?
Waliongezewa mshahara.
Huyo ndo tunayemtaka. Aliyesema polisi waue siku ile ni nani? Mtu pekee wa kumwambia ni yule aliyekuwa na mamlaka wakati huo, na yeye kujisafisha. Hatutamsema kwa upendo kwa sababu ni mwanamke, na sisi Chadema hatuna hiyo ajenda. Tutakupongeza kwa kufanya vizuri bila kuangalia jinsia yako, dini yako na chama chako, ili mradi ulilofanya na maslahi kwa Watanzania. Na haya mambo tutayazungumza bila kupepesa macho. Leo tunataka kwenye haya yaliyotokea Kyela, kuna wamama leo hata kama hawajafa kimwili wamekufa kiroho, wameathirika kisaikolojia. Rais aliyekuwepo kipindi hicho wakati yale yanatokea, tunahitaji aseme neno. Mwanamke ni mshauri mzuri, mwanamke tunajua kama yeye ni sehemu ya uwajibikaji, asimame ajitofautishe kwenye jambo hili, atengeneze uwajibikaji na haki itendeke, na wanakyela watampongeza. People. Baada ya kusema hayo, wanakyela, nitakuja wakati mwingine, tutazungumza vizuri.